Mtazamaji na msikilizaji, siku ya leo tumeweza kumtembelea daktari mmoja katika eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, ili kuzungumzia suala ambalo limekuwa likisumbua watu wengi katika eneo hili na katika nchi nzima kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu ama ugonjwa wa TB kama wengi wetu wanavyoujua. Siku ya leo nimetembelea daktari mmoja ili akaweze kunielezea kuhusiana na tiba, kuhusiana na maambukizi na pia kuhusiana na jinsi kama wewe umepatikana na ugonjwa wa kifua kikuu tutakuwa tunaweza kukabiliana nao. Siku ya leo niko naye Dr. Evans hapa.
Kwa majina naitwa Evans Nyayemi. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya ugonjwa wa kifua kikuu na magonjwa mengine yanayoambatana na kifua. Nimekuwa kwa mtaalamu kwa hii mambo ya kifua kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 15. Na
Yes, kiufupi daktari, tuelezee kuhusiana na ukubwa ama mtu akizungumzia kifua kikuu anakuwa anazungumzia kuhusiana na nini?
ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa ambao unasababishwa na aina ya viini ambao una affect, yani unasambazwa kupitia kwa hewa, na kama kuna mtu ako na hiyo kifua kikuu, yani kwa kimombo tunaita tuberculosis, anaweza ambukisha mtu mwingine kwa urahisi kupitia kukohoa na kuchemua.
Yes. Yeah. Tumesikia dhana kwamba kuna aina tofauti tofauti za kifua kikuu. Hivi ni kweli daktari?
Kwa njia ya kitafiti, yani tunasema kisayansi, kuna aina mbili za TB. Kuna TB ambayo inashika mapafu, yani lungs kwa kimombo, na kuna TB inashika nje ya mapafu, yani outside the lungs.
Yes. Yeah.
Hiyo ya kwanza tunaita pulmonary TB kwa kimombo, na hiyo ingine tunaita extrapulmonary TB ambayo inaweza shika sehemu yoyote ya mwili isipokuwa nywele, makucha na meno.
Okay. Kifua kikuu kiko na tiba?
Kifua kikuu iko na tiba na wagonjwa wanatibiwa kwa muda kati ya miezi 6 kwa wale ambao wako na TB ambayo ni ya kawaida ambayo tunatumia dawa aina 4, na kuna ile TB nyingine, TB sugu ama resistant type of TB, inaweza chukua kama miezi 18 mpaka miezi 20 kutibiwa.
Yes. Yeah. Yeah. Hii TB ambayo umeita resistant ni TB ya aina gani?
Hii resistant TB ama TB sugu ni TB ambayo inakuwa kuna madawa tunatumia. Kwa mfano kuna dawa ziko mbele yangu ambazo tuna dawa aina 4 ambazo ni za muhimu sana kutibu hiyo TB ya kawaida.
Yes. Yes.
Kama hii TB ya kawaida haitasikia hizi dawa ambazo ni za muhimu sana, sasa mtu anaanza kuwa na dalili, anakuwa na dalili kama za TB ya kawaida, lakini sasa hizi dawa hasimfai, haziwezi tibu ile TB.
Yeah.
Unapata zile viini zimeresist hizi dawa, yaani hizi dawa haziwezi tibu hiyo TB ya kawaida.
Okay.
Ndio sasa sababu mtu anashikwa na TB ya ambayo tunaita sugu.
Ambayo inatafutiwa dawa zingine.
Inatafutiwa dawa zingine na dawa zake kiasi ziko ghali na pia zinatumika kwa muda mrefu kwa mwili. So tunasihi kama mtu ako na TB ya kawaida atumie dawa zake vizuri vile daktari amemwelezea, na zinachukua kati, nimesema kati ya miezi 6 anamaliza, kwa sababu kuna vipimo pia hapo wakati anaendelea kutumia dawa, kuna maagizo anapewa na anaendelea mpaka amalize miezi 6.
Yeah. Yes. Ana ni vipi huu ugonjwa wa kifua kikuu unaambukizwa kutoka mtu mmoja mpaka mwingine?
Kifua kikuu inaambukishwa kama mimi mwenyewe niko na TB na kuna maybe watu pale nyumbani ama hapa kazini mahali tuko na nakohoa.
Yes.
Sasa nikiwa na TB nikikohoa na wewe uko hapa, naweza kohoa nikuambukishe, ama nikijemua nikuambukishe, ama mkiwa kwa nyumba ambayo ina madirisha na maybe kuna mtu ako na hiyo TB akikohoa pale ndani anaambukisha wengine.
Yes. Okay. Na wakati unatibiwa ama wakati unatumia hizi dawa za kutibu kifua kikuu, kuna vyovyote vile unaweza ambukiza wenzako?
Ukianza kutumia hizi dawa za TB maambukizi yanapungua, lakini sio ati huwezi ambukisha, yale maambukizi yanapungua.
Yes. Yeah.
Kama ulikuwa uko wakati ule ambao ulikuwa umeanza hizi dawa, ulikuwa na kiwango kikubwa sana ya kuambukisha, lakini wakati umeanza hizi dawa Ile kiwango ya kuambukisha inapungua sana, kwa sababu unatumia hizi dawa zimeanza kukabiliana na zile viini.
Okay.
Kwa hivyo uambukishaji wakati unatumia dawa na wakati uko kwa dawa kuna tofauti, itakuwa imepungua kidogo, imeenda chini kidogo.
Yes. Na ugonjwa wa TB mtu anaweza pata ugonjwa wa TB bila kuambukizwa?
Ala la haswa, mpaka uambukishwe. Ugonjwa wa TB ni kuambukishwa na ndio uanze kuwa na dalili.
Yes. Okay.
Kutoka kwa mtu ambaye ako nao mpaka kwa mtu ambaye hana, ndio aanze kuwa na dalili za TB.
Yes. Lakini daktari, naelewa kwamba kuna yule mtu wa kwanza alipatwa na TB ilitoka wapi?
TB kisayansi wanasema kawaida hizi viini zilikuwa zinapatikana kwa mchanga.
Okay.
Lakini sasa kwa saizi kwa vile tuko kwa nchi ambazo zinaendelea na tumeona kesi za TB ni nyingi, uambukishaji unatoka kwa mtu hadi kwa mtu mwingine.
Yes, daktari, kuna vyovyote vile unaweza pata kuona dalili kwamba ukasema huyu mtu ako na kifua kikuu?
Dalili ziko, dalili sana. Dalili ya kwanza ni kukohoa.
Yes.
Kukohoa, unaweza kuwa umekohoa wakati wote, unaweza anza kukohoa leo, kesho kupima tupate uko na TB. Hapo mbeleni tulikuwa tunasema ukikohoa zaidi ya wiki 2, lakini saa hizi kikohozi chochote tunaweza shuku kuwa unaweza kuwa uko na TB.
Yes.
Unaweza kuwa umepoteza mizani ya mwili wako, unaweza kuwa una joto nyingi kwa mwili isiyokuwa na hata kutumia hizi Panadol, watu wanasema utumie Panadol haishi.
Yes. Yes.
Usiku unaweza kuwa unatoa jasho isiyokuwa ya kawaida. Of course tuko Mombasa, tuko hapa Mombasa kuna joto, lakini kuna ile jasho ukilala kwa kitanda unatoa jasho ambayo sio ya kawaida.
Yeah. Yeah.
Pia kwa watoto unapata mtoto hakui vizuri, unaweza mpata mtoto kilo zake akija kwa kliniki haongezi kilo, anaweza kuwa pia anakohoa.
Yes.
Pia kwa historia ya watoto tunaweza kuwa tuna mtu pale nyumbani alikuwa na TB ama ako na TB na haijulikani, haja kuja hospitali kuchunguzwa kwa kuna TB.
Yeah.
So hizo ndio baadhi ya dalili tunazungumzia juu ya TB.
Okay,
Lakini kukohoa ndio sana.
wagonjwa wengi daktari, ambao wamepitia ugonjwa wa TB wanasema kwamba nikifika pale hospitalini naambiwa lazima nipimwe virusi vya ukimwi. Kuna uhusiano wowote katikati ya ugonjwa wa kifua kikuu na ugonjwa wa ukimwi?
Hapo kidogo nitakurekebisha, si lazima mtu apime, lakini tunamwambia ni vizuri.
Ni vizuri.
Ni vizuri apime ajue kuwa akiwa na TB apime virusi. Alafu uhusiano kati ya TB na HIV, unapata kama mtu kama uko umeambukishwa ukimwi ama HIV, kuna uwezekano mkubwa kuwa unaweza kushikwa na TB.
Okay.
Inakuja kama ugonjwa tegemezi, yani opportunistic infection.
Okay.
So TB ni one of the opportunistic infection ambayo inashika wale watu ambao wameambukishwa virusi za HIV. So hapo ndio kuna uhusiano. So wakati tunaangalia tuna kuona uko na TB ama tumekupima tumeshapata uko na TB, tunakushauri ni vizuri upime virusi za HIV uonekane kama pia umeathirika, usaidike pia upande wa kutumia dawa za ARVs.
Yes. Okay, pia daktari, kuna dhana pale mtaani kule nyumbani kwamba wakati mgonjwa wa kifua kikuu ameathirika na amepatiwa yale madawa akatumia nyumbani, kama ameamua mimi madawa yangu nitakuwa natumia saa 1 usiku kamili, haifai kupita na dakika 1. Hivi ni kweli? Na kama ni kweli, itaathiri vipi ugonjwa huu katika huyu mgonjwa wetu?
Nafikiri tumezungumzia juu ya mambo ya resistant TB. Sasa kama mtu afuatilii zile dawa vizuri ile time imewekwa, kwa sababu dawa yoyote ile sio ya TB peke yake, daktari anakueleza kama leo umemeza hizi dawa saa 1 ni vizuri kesho umeze saa 1 ndio iendelee kufanya kazi kwa damu vizuri.
Yes.
So kama mgonjwa amezi zile dawa vizuri, then kuna uwezekano kuwa huyu mgonjwa kama atameza hizi dawa vizuri ataelekea kushikwa na ile ugonjwa tumesema hiyo TB sugu, yani resistant TB.
Yes.
Kwa hivyo tunasisitiza kuwa kama unameza dawa leo saa 1, meza saa 1 mpaka umalize hiyo miezi 6.
Okay, daktari, pia tumeona kwamba matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu hapa nchini kwetu Kenya huwa ni ya bure. Hivi ni kwa nini serikali iliamua kufanya haya matibabu yakuwe bure?
Ni kweli kabisa kuwa matibabu ya TB ni bure kutoka na kupima kwa sababu makohozi tunapima bure, na matibabu kama umepatikana uko na TB, hizi dawa za TB unapewa bure, serikali inagharamia.
Yes. Yeah.
Serikali inagharamia, imeungana na other partners kama
Yes.
Shirika mbalimbali. Kwa sababu tukisema mgonjwa atanunua hizi dawa ziko ghali sana, zinakuwa ghali sana, kuna watu wengi hawawezi afford, kwa sababu sana sana TB tumeona inashika wale watu hawajiwezi sana ambao hawawezi afford hizi dawa, kwa sababu TB nyingi tunapata kutoka kwa slum areas, kwa mahali watu wanategemea $1 per day na hawawezi kujistahimili kununua hizi dawa.
Yes. Yeah. Yeah.
Hiyo ndio sababu serikali iliona kuwa ni vizuri iweke hizi dawa zikuwe free, ndio wale ambao wameathirika watumie.
Yes, kuna labda mgonjwa ambaye anatumia dawa za kifua kikuu ni mama ambaye ako na ujauzito. Kuna vyovyote vile yule mtoto ambaye yuko tumboni mwake ama amembeba pale ataathirika na hiki kifua kikuu?
Hatujapata utafiti zimefanywa na imeonyesha kuwa TB huwezi ambukishwa ukiwa ndani ya tumbo ya mama akiwa amebeba mtoto ndani ya womb yake. Kwa sababu tumesema hapo awali kuwa TB ni ukohoe, ukishakohoa ndio uambukishe mwingine, ama ukichemua ndio uambukishe mwingine, kwa sababu it's an airborne disease.
Okay. Alafu daktari, kuna madhara yoyote yanatokana na utumizi wa dawa za kifua kikuu?
Madhara yako, lakini kwa watu wachache. Watu wengi wakitumia hizi dawa hatujaona wakiwa na shida wakizitumia. Ni madhara kidogo kama kuumwa na viungo kidogo.
Yes.
Kama mwanzo mwanzo wa miezi miwili anaweza sikia akitapika ama akitapika, lakini akiendelea hizo maudhui ama maudhi zinapungua akiendelea. Lakini ni watu wachache sana wanakuwa na hizo maudhi, yani side effects za hizi dawa, sio wengi, hatujakuwa na wengi.
Na ni wakati gani mwafaka kwa mgonjwa wa kifua kikuu kutumia hizi dawa?
Ni wakati ameangaliwa, ameonekana ako na TB. Akishaonekana ako na TB, tunamwanzisha. Yeye mwenyewe anaamua, wakati wangu ni wakati ule nimeset, kama ni yeye anaamua kuwa sasa mimi ile time yangu nitakaa chini jioni, nikishakula kidogo na kunywa hizi dawa, ndio nitakuwa nakumbuka. Ile time yake anaweza kumbuka ambayo iko ni mwafaka, ndio time yake.
Yes, tunajua daktari kwamba mgonjwa wa kifua kikuu kama ulivyotuelezea matibabu yake yatakuwa ni kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 6. Hapa katikati kuna venye mgonjwa atakuwa anameza dawa lakini hatujui anaendelea kupona ama ni vipi inaendelea katika mwili wake. Ni mikakati gani huwa mnachukua ili kujua jinsi mgonjwa anavyoendelea?
Wagonjwa tunawafuatilia. Kwa mfano wale ambao wanatumia dawa miezi miwili ya kwanza, tunawaona kila wiki.
Yes. Yeah.
Tunaona kila wiki, na wakija tunawauliza kama dawa wanaendeleaje, wanaendelea kutumia, kama kuna maudhi ama side effects zote wamepata. Tunawafuatilia baada ya miezi miwili, kama wale walipima makohozi yakaonyesha kuwa kuna TB, wanapima makohozi baada ya miezi miwili.
Yes.
Tunawafuatilia baada ya miezi 5 wanapima makohozi, na baada ya miezi 6 wanapima makohozi. Alafu kila mwezi wagonjwa ambao wanatumia dawa za TB wanapima kilo zao.
Yes.
Sasa hizo kilo, kama mtu alianza na kilo 30 kwa mfano, tukiendelea kuwaona wanaendelea kuongeza, wanaongeza kilo wakiwa wanaendelea na dawa vizuri na wakiwa wanaendelea kupona, na afya yao na zile dalili walikuwa nazo zinakuwa zinapungua.
Yes. Yes.
So tunawafuatilia, tuwapei dawa kuwa, kwa mfano hii box ni ya mgonjwa mmoja, na box kama hii ya mgonjwa mmoja anatumia kwa miezi 6.
Yes. Yeah.
Hapa ndani kwa hii box kuna box mbili ndogo. Kuna box ya miezi 2 ya kwanza na miezi 4 ambayo anafuatilia. Alafu sasa tunawafuatilia wakija, vile nimeeleza, kilo wanapima, wale walikuwa na makohozi wamepima makohozi, wanapima baada ya miezi 2, baada ya miezi 5 na baada ya miezi 6. Mwisho wa matibabu ndio tunawasesi pia, tunaona kama washapona ama bado wana shida bado. Lakini majority of the patient, wale wengi ambao tunawafuatilia wanapona vizuri bila tatizo lolote, na bila dalili walikuwa nazo zinakuwa zimeisha baada ya miezi 6.
Yes. Yes, daktari, kuna dawa za mitishamba. Hizi dawa za mitishamba zinaweza tibu TB?
Hapo sina uhakika kuwa dawa za mitishamba zinaweza tibu TB. Zile naweza zungumzia ni hizi dawa ambazo tunapeana hapa kuwa zimefanyiwa utafiti, zimefanyiwa uchunguzi zaidi na zimeonekana kuwa zinafanya kazi, kwa sababu dawa kama hizi zingine zimetumika tangu miaka ya hapo nyuma, miaka ya hapo 1950s, na zimeonekana zimefanya kazi.
Yes. Okay.
Kwa hivyo dawa za mitishamba siwezi ongelea zaidi kwa sababu sina utaalamu wa dawa za kimitishamba.
Yeah. Okay. Kando na mapafu kuna viungo vingine vya mwili TB huwa inaathiri?
Kuna viungo karibu zote za mwili TB inaweza athiri. Na nimesema hapo awali kuwa mahali peke yake TB huwezi guza ni nywele, makucha na meno, kwa sababu hizo sehemu ziko ni sehemu ambazo tunaweza ziita ni sehemu ambazo hazina uhai.
Yes. Yes. Okay, na
So hizo sehemu zingine kama kuna TB ya uti wa mgongo, kuna TB ya mifupa, kuna TB ya ngozi, tunaweza kuwa na TB ya macho, tunaweza kuwa na TB ya ini.
yes.
So TB inaweza shika mahali popote pale kwa mwili, isipokuwa hizo sehemu tatu nimesema, hizo kucha, nywele na meno.
Okay. Yes, kuna wagonjwa wengine, kuna watu wengine wanasema mimi naumwa na viungo lakini sikohoi. Hivi TB inaweza kuwa imekuathiri lakini haukohoi?
Kuna wengine sasa, kuna hiyo aina hiyo ya TB haiko common sana, yani haiko sana.
Yes.
Asilimia kubwa ya TB ambayo tunapata hapa kwetu ama Kenya ni ile ya TB ya mapafu, yani pulmonary TB.
Yes.
Hiyo ndio ina asilimia kubwa ya wagonjwa. Hizi zingine ni sio common, sijui nisemaje kwa Kiswahili, sio sana kuziona.
Yeah. Okay. Alafu pia daktari, kuna wale wagonjwa ambao huyu mgonjwa ukimpatia dawa, tuseme amezitumia mwezi mmoja, alafu amesikia mwili wake umerudi vizuri, anaacha kutumia yale madawa. Ni vipi mnakabiliana na mgonjwa kama huyu?
Tuko na wataalamu wa nyanjani, yani tunaita community health volunteers. Sasa mgonjwa kama huyo tuna liaise ama tunatafuta hao community health volunteers kwa sababu wako na nyumba zao zile ambazo wanazigovern, yani wanazipitia.
Yes.
So tukipata huyo mgonjwa kwa hiyo nyumba ya huyo community health volunteer, tunamtuma anaenda kufanya kitu tunaita default tracing, yani anaenda kumtafuta amrudishe kwa matibabu.
Yes. Yes. Okay, daktari, kuna wale ambao mtu anaweza shikwa na ugonjwa wa TB akiwa katika kaunti ya Mombasa, akaanzisha matibabu yake hapo, lakini ikafikia wakati anataka kuondoka mjini Mombasa kwa sababu ya kazi ama mambo mengine. Hivi anaweza anzisha matibabu yake katika hospitali moja na akamalizia katika hospitali nyingine?
Hiyo ni ukweli kabisa. Kama mgonjwa maybe alikuwa hapa Mombasa ama alikuwa hapa kwetu Likoni na anataka kwenda kama Nairobi ama Kisumu ama kama Kitui huko, tunamtransfer kwa sababu maybe alikuwa anafanya kazi na hiyo kazi hawezi fanya kwa sababu ya hiyo shida ya kifua, ama alikuwa anafanya ako huko Mombasa na ameshikwa na TB, ama ametoka huko bara amekuja akashikwa na TB huko, so tunampea transfer, anaenda nyumbani, anaenda anatumia hizo dawa, kwa sababu hizi dawa ziko kila mahali Kenya, kila facility za both public, private, mission hospitals, hizo dawa ziko.
Yes. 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 Na katika yeah. Na katika unakili wenu wa wagonjwa, ni jinsia gani umeona katika hii kaunti ya Mombasa imeathirika sana na ugonjwa wa kifua kikuu?
TB Mombasa iko nyingi sana, kwa sababu kama hii facility yetu kwa kila siku tunaweza ona wagonjwa watano wapo. Hii ni level 4 hospital, na kwa mwezi tunaweza kuwa na wagonjwa kama 35 mpaka 40. Tukiangalia kama mwezi wa tano tulikuwa na wagonjwa 56.
Yeah.
Hao ni wagonjwa wengi sana kwa facility kama hii wapya.
Wapya.
So TB iko, prevalence ya TB Mombasa iko juu. Nafikiri the last time tulikuwa tunaangalia prevalence kama kwa kila wagonjwa 1,000, kila watu 1,000 tunaweza kuwa na wagonjwa zaidi ya 240.
Yes.
Kila watu 1,000 ukiona wakipita kwa barabara 240 people are suffering from TB. So hiyo prevalence iko juu. TB iko juu sana Mombasa.
Okay, sawa, asante sana daktari, lakini pia ningependa nijue hiki kikaratasi hapa ni cha kazi gani?
Hiki karatasi ni cha kukumbusha mgonjwa kumeza dawa. Mgonjwa nizungumzie kidogo, hii ni kikaratasi ambao imeintroduce kwa huko Mombasa.
Yes.
Kuna kaunti kama mbili, Nairobi, Mombasa.
Ndio zinatumia hii kama piloting, eh.
Aha.
So mgonjwa tunamwekea dawa zake hapa, tunamwambia kama anapokunywa, kama unaangalia vizuri kuna namba zimewekwa hapa.
Yes. Yes.
Anapomeza hiyo dawa anatumia simu yake ya rununu, yani mobile phone, anadial hiyo namba.
Mhm. Yeah.
Sasa hiyo message inatumwa kwetu, tunajua kuwa anameza hiyo dawa, amemeza dawa tayari.
Yeah.
Na hii ni method nzuri sana ya kufuatilia wagonjwa wa TB ambao wanameza dawa. Na unataka maybe serikali ikiwa sawa itafanya kuwa hii program ikuwe rolled all over the country, lakini kwa Mombasa na Nairobi
So kaunti mbili ndio tu zinatumia hii method.
kama pilot, kama wakiona kuwa inafanya vizuri.
Mhm.
Lakini tangu tuanze kutumia tumeona outcome zetu zimekuwa vizuri kutoka mwezi wa tatu.
Yes.
Tunaona wagonjwa wanatumia dawa vizuri na wanakumbuka, wanatumia dawa vizuri na wanaendelea vizuri.
Mhm.
Kwa hivyo tunatarajia kuwa outcome zetu zitakuwa nzuri tukisisitiza hii ifanyike.
Okay, daktari, sasa zungumza na mtu ambaye yuko pale nje anajua ama anafahamu ugonjwa wa TB na anahitaji directions.
Mi nasihi wale wote wako huko nje na wana dalili kama zifuatazo: kukohoa,
Mhm.
amekohoa kikohozi cha muda wowote ule.
Mhm.
Usiseme kuwa hii ni kikohozi cha kawaida. Wengine wanasema hii ni kikohozi ya kawaida. Ukikuwa unakuwa unakohoa, umekohoa siku mbili, umekohoa wiki moja, umekohoa zaidi ya wiki mbili, tembelea kituo cha hospitali kilicho karibu nao. Kama uko Likoni, uko na hospitali zote hapa Likoni, hapa Likoni Sub County Hospital ama inaitwa Manyatta, tuna kipimo cha makohozi kinaitwa GeneXpert ambayo kinaangalia hiyo TB within 2 to 4 hours umepata majibu yako tayari.
Mhm.
Tuko na Mtongwe pia iko na GeneXpert machine, lakini hizo hospitali zingine zote Mlima wanapima pia. Pia ukiwa na dalili kama ya kuwa na fevers za mara kwa mara, watoto hawakui vizuri, unaumwa na kifua, unapunguza mizani yako ya mwili, tembelea kituo cha hospitali ambayo iko karibu na wewe, upime uonekane kama uko na TB.
Mhm.
Na matibabu ya TB ni bure kwa hospitali zote za serikali na zile zingine za kimishonari ambayo unaweza pimwa na uanzishwe hizo dawa kwa bure.
Asante sana daktari kwa kuelimisha jamii kuhusiana na ugonjwa sugu wa TB. Msikilizaji ama mtazamaji, tumemaliza kuongea naye daktari na nafikiria ama natumaini utatilia maanani mambo ambayo amezungumzia. Umeambiwa kifua kikuu ni kuambukizwa, kifua kikuu unapata tiba. Ukishikwa na ugonjwa wa kifua kikuu, jinsi utakavyoishi na jamii yako pale nyumbani, kazini na mahali popote pale. Hasa sana amesema ukiwa pale nyumbani hakikisha ya kwamba madirisha na milango umefungua kama uko na mgonjwa ambaye ameathirika na ugonjwa wa kifua kikuu. Asante sana.
Asante.